Sasa naomba sasa nizungumze. Nitazungumza kwa namna maelezo yangu yatakuwa na sehemu kuu mbili au tatu. Sehemu ya kwanza ni kuzungumzia mafanikio ya maendeleo kabla ya mpango huu, mafanikio na maendeleo ya kimsikiti kama msikiti wa Mufti Simba kabla ya mpango huu wa maendeleo ya kata, na baadaye nitazungumzia maendeleo ya nini ya kata kwa muhtasari zaidi, ili tupate fursa ya wajumbe kuhitajia sasa uelewa kwa yale watakaona na umuhimu wa kuhojiwa. Nafikiri mazungumzo yangu yatakuwa katika sehemu kuu mbili: kuzungumzia harakati za maendeleo ya msikiti kama msikiti kabla ya mpango wa maendeleo ya kata na kuzungumzia mpango wa kata. Jambo la kwanza, nipende kutoa taarifa katika hadhara hii historia ya uongozi wangu katika msikiti huu. Nimekuwa kiongozi katika msikiti huu tangu mwaka 1994.
صلوا على رسول الله.
1994 mpaka 1998 nilikuwa na kaimu nafasi ya uimamu katika msikiti huu. 94. 1998 ndio nilikuwa sasa imamu ratibu baada ya uchaguzi wa kitaifa BAKWATA, na uchaguzi huo ulisimamiwa na mzee wetu Mzee Salum Kawelewele akiwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya, ndiye alikuwa msimamizi nakumbuka, na ndiyo aliyosimama hapa rasmi kutangaza jina langu kwamba imamu wetu wa msikiti kwa mujibu wa uchaguzi ni ustadhi fulani, wakati huo ustadhi mzee wangu.
صلوا على النبي.
1998 hiyo hiyo, baada ya kuchaguliwa na katibu wangu huyo akiwa ni mjumbe katika kamati niliyoanza nayo katika msikiti huu tangu hiyo 98, ni mzee wangu katibu huyo, wakati alikuwa kama mjumbe kama wa kawaida, lakini baadaye baada ya katibu wetu Mohamed Hamis na katibu mkuu dini ndiye alikuwa katibu wangu wa msikiti huu. Baada ya mufti kuhitajia huko, ndio nafasi hiyo ikarithiwa na mzee Isa Hamisi Mtwana. Kwa hiyo nimekuwa katibu wangu kuanzia kipindi hicho cha 90, kuanzia kipindi cha miaka 90. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kamati yetu katika kipindi hicho, kuna baadhi ya harakati mbalimbali zilizofanyika kabla, ikiwa ni pamoja na kuunda mitaa. Baada ya kupata uongozi rasmi mwaka 98, eneo letu la Majengo la Kambarage tulilitengenezea nini mitaa, kutafuta mahusiano ya viongozi na waumini, si kwa kuja msikitini tu. Tuliona umuhimu wa Waislamu kutambua msikiti, wautambue msikiti kwamba ndio kituo chao kikuu cha kupata huduma zote za kiroho. Kwa hiyo tuliunda mitaa. Wakati ule tuliunda kila mahala palipokuwa na mtaa, tulikuwa na mitaa takriban 14 ndani ya eneo hili la Majengo na Kambarage. Lakini baadaye tukaboresha kutoka kwenye mitaa 14 tukabakiza mitaa minne. Mitaa minne, na tuna kiongozi wa mtaa anayeitwa murshidi. Murshidi wa mtaa, kiongozi wa mtaa, na ana kamati yake ya Waislamu katika mtaa huo kwa ajili ya kuwa na mawasiliano ya kufikisha huduma za dini kwa Waislamu mitaani na Mahitaji ya Waislamu kutoka mitaani kuja wapi? Msikitini. Baada ya kupata viongozi hao tunaita mamurshidi, kilichoendelea tulianza sensa, tulifanya sensa kwa Waislamu wote wakazi wa eneo la Majengo na Kambarage. Walioingia kwenye daftari la sensa kwa majina ni watu walianzia umri wa miaka 14 kupanda juu, 14 kushuka chini, tulikuwa tunachukua idadi tu ya watoto waliopo. Kwa hiyo sensa hiyo ilimtambua mkuu wa kaya kama mzazi familia, baba na mkewe, idadi ya watoto walionao na jinsia zao. Katika idadi ya watoto ni watoto wangapi wanaisoma madrasa, watoto wangapi wasiosoma madrasa, wanaisoma shule na wasiosoma shule. Katika sensa hiyo tulitambua wajane wetu katika mtaa wetu na wagane wetu katika mtaa wetu pia walitambulika. Sensa hiyo ilitambua watu walioajiriwa serikalini, waliojiajiri, wasiokuwa na ajira, wafanyabiashara, wakulima na wasiokuwa na ajira. Sensa ile ilitambua. Lakini pia kimsikiti tuna utaratibu tokea enzi hizo za miaka 90 na baada ya kuunda mitaa yetu hiyo minne, tumekuwa tuna kawaida ya kwenda kufanya mikutano ya hadhara. Tunaandika ratiba ya kufanya mikutano ya hadhara, kamati ya msikiti, wazee wa msikiti, vijana wa kamati ya msikiti na kamati ya kina mama msikiti. Tunaandaa ratiba, tunapeleka kwa mamurshidi mitaani, tunaongea mikutano ya hadhara, wanaalikwa Waislamu wote eneo hilo, kina baba na kina mama, tunazungumza nao mambo mbalimbali yanayohusu dini. Kwa hiyo hapa msikitini kwetu kuanzia enzi hizo tulikuwa tuna kamati ya wazee, tulikuwa tuna kamati ya kina mama na kamati ya nini ya vijana. Uwepo wa kamati ya vijana ulileta tija ya kuleta maboresho makubwa kama nguvu kazi, na kutokana na kamati ile ya vijana ndio imefikia hatua sasa hatuna shida ya viongozi, kwa sababu wanapanda tu ngazi, kwa sababu wana nini, wana uzoefu. Na ninathibitisha kwenu mbele ya msikiti huu kwamba kamati hii ya msikiti kwa nyakati zote tangu imeundwa hatujapata mgongano wa msuguano wa aina yoyote. Yaani mgongano na msuguano utakaosababisha watu kugombana, kuzira, kufanya shughuli, hilo jambo halijatokea. Kwa hiyo huwa tuna kawaida ya kufanya mikutano ya hadhara mitaani, lakini pia kuna kipindi huwa tunafanya ziara ya kutembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Tunasema safari hii tunakwenda kutembelea ndugu na jamaa katika waumini wetu. Tunatembea nyumba kwa nyumba, tunaenda kwa lengo la kuwasalimia, lakini kufika kwetu kwenye nyumba ya mtu ambaye anahisi kwamba yeye yuko mbali, akiona tumefika anajua tu hapa naambiwa kitu fulani. Hilo linafanyika katika msikiti wetu. Lakini pia viongozi wa msikiti tuna utamaduni, kwa mwezi tuna kawaida ya kutembelea wazee wetu, kina baba na kina mama, wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa. Na katika kutembea kwetu huku tunagundua mambo mengi yanayohusu jamii. Mfano, juzi tumekuja kuibuliwa fikra kwamba hasa kina mama wengi wanahitaji kwa sababu ya viongozi wa dini kuwa mbali na wao. Baadhi ya wazee wameachiwa wajukuu, wazazi wao wameshafariki, huduma wanakosa, wanakwenda na Mpango wa makanisa wanakusanya watoto kwa lengo la kusaidia watoto wenye mazingira magumu. Kwa hiyo wanachukua Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wale Waislamu kila baada ya muda wanaonekana wanarudi nyumbani na sabuni, wanaonekana wanarudi nyumbani na uniform, wana akaunti maalum imefunguliwa, wanapewa kwa mwaka na wadhamini wao huko Ulaya wanatumia. Sasa wakiona kijana hakwenda kwenye mzunguko wa Compassion, yule mchungaji anakwenda kule bibi, mbona hatumuoni kijana, kuna nini? Labda anaumwa au hakuja sababu alikuwa anaumwa. Mchungaji anaacha pesa pale, anaacha vitu gani? Mama anaona kwamba natembelewa na mchungaji, shehe hajaja, bora nifanye nini? Niende huko. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji kwa njia hiyo. Sasa tukasema kwamba lazima tupate fursa ya kuwa tunatembelea wazee wetu nyumba kwa nyumba ili kuepusha hilo lisije likatokea. Kwa hiyo huu ni upande wa kwanza wa mfumo wa uongozi wetu. Sasa nakuja awamu ya pili katika mfumo wetu huu wa mafanikio ya kimsikiti. Baada ya kuona idadi ya jamaa ya misikitini kuwa ni ndogo, ambayo hatuwezi kukabiliana na mipaji wa bili za maji na umeme, tuliamua jambo lifuatalo. Tulijenga hoja ya kuanza kuanzisha miradi yetu ya kimaendeleo kama msikiti. Hivyo tuliwakusanya Waislamu wote, tukawashirikisha namna gani tuweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo hili jengo hili la ofisi ya kata, sehemu ile ya kwanza ambayo ni ofisi ya katibu, kabla ya kuwa ofisi ya katibu, tulikubaliana Waislamu wa Majengo tuanzishe mradi wa bucha. Kwa hiyo tulichangia, Waislamu walichangia fedha, tukajenga bucha hilo, tukawa tunaenda tunanunua ng'ombe binadani wanachinjwa kwa lengo la kwamba Waislamu wenyewe waje kununua nyama katika bucha hii. Kwa hiyo bucha ilifunguliwa na biashara iliendelea. Sasa bucha hilo kutokana na faida yake, tukaona kina mama hawa wa Majengo na Kambarage ndio wadau wakuu, wameacha kwenda kununua nyama kwenye mabucha ya watu waliozoea, wanakuja kuongezea kipato kununua nyama msikitini. Na wakati huo mfumo wa elimu, shule zilikuwa chache, mabinti wengi wakimaliza la saba wanafeli, wanasambaa tu mitaani. Tukasema cha kwanza tuiokoe jamii ya kina mama, tukanunua berehani 12 tukawakabidhi kina mama. Uwe ni mradi wa kina mama, badala mama wa Kiislamu au binti wa Kiislamu kwenda kujiuza au kujidhalilisha kwa shida shilingi 2000 3000, ni bora ajifunze ushonaji. Akishajifunza ushonaji atapata cherehani, akipata cherehani atapinda nguo za watu, atashona nguo za watoto, atashona nguo za wateja, atajikuta anapata shilingi 2000 3000 ambayo inamsababisha aende akajidhalilishe. Kwa hiyo tukaona baada ya kupata faida kutoka kwenye bucha, tukanunua cherehani kwa ajili ya kuwasaidia kina mama na mabinti ambao walikuwa familia zao hawana uwezo wa kuendeleza kielimu. Lakini mradi huo huo wa bucha ndio kwa asilimia kubwa uliowezesha ujenzi wa zahanati yetu hii. Kutokana na mapato ya bucha ilikuwa ni sehemu ya mafanikio ya ujenzi wa zahanati hii. Na zahanati hii, ndugu zangu waheshimiwa viongozi, namna ilivyojengwa baada ya kushughulikiwa mradi, mimi mchoro, ilikuwa kile Ijumaa nasimama hapa kueleza utaratibu wa kuendeleza jengo letu. Mafundi kwanza, tunaanzia msingi ulichimbwa na vijana wa Kiislamu, walikuja wakachimba msingi. Waumini ikawa kila Ijumaa wanachangia tofali 100 100.
Tukimaliza kuswali nyuma hapa, watu wanapata taarifa ujenzi. Kwa hiyo kuanzia saa 9 saa 10 unakuja kukuta tofali zimepangwa hapa na waumini wenyewe, na tunawaambia tumekusanya tofali kadhaa, tunahitaji mifuko ya simenti kadhaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna mbili, kuna watu wenyewe katika waumini walikuwa wanaleta simenti na wakati fulani simenti inachangiwa hapa hapa msikitini. Jengo tumejenga mpaka limefikia mwisho. Tulipofikia hatua ya upauaji, nakumbuka ilikuwa Ramadhani ya mwaka fulani hivi, tulisimama hapa msikitini katika harakati zetu za Ramadhani, tuligawana futi moja moja kutokana na idadi ya futi zilizohitajika za kupaulia jengo. Tuligawana futi moja moja, kwenye futi 2, futi 3, watu wale watano wanachangia ubao mmoja mpaka tukakamilisha mbao zote. Ilipofikia hatua ya mabati, ikawa wenye uwezo wa bati moja analeta, wenye uwezo kuchangia bati moja watu wawili wanachangia, mpaka tukapata bati za kuwezekea zahanati yote. Kwa hiyo mpaka madirisha yametengenezwa kwa utaratibu huo, kila kitu kwa utaratibu huo. Wakati nafikiria kuanza, nakumbuka kuna mwaka mmoja Dr. Shein katika kampeni aliwahi kusalia kwa magharibi, tukazuru naye, nikapata fursa ya kumchomekea kibarua cha kumweleza tunahitaji msaada wake